Katika mkutano mkuu wa CCM jimbo la Ushetu wilayani Kahama, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Shinyanga Mabala Mlolwa amekemea vikali baadhi ya makada wa chama hicho wanaojinadi kwa ajili ya kugombea ubunge kabla ya muda rasmi. Mlolwa amesema kuwa ni mapema kwa baadhi ya watu kuanza kujitangaza kwa nafasi hiyo, huku akipigilia msumari kuwa hata wakati ukifika wanaoonesha nia ya kulitaka jimbo hilo wasisubutu, badala yake wamuache mbunge Cherehani aendelee kuwatumikia wananchi, kwani amefanya makubwa Ushetu na chama kina imani naye.
Mitano tena tunakupa. Nayasema haya kwa dhati, mwenyekiti. Wapo maeneo mengine wanagombana, kuna majimbo mengine hayajatatuliwa wanagombana, lakini leo Ushetu kupitia mwakilishi wenu hakuna vurugu, hakuna vurugu. Niwaambie wanachama wenzangu, nataka nifike mwisho. Kwenye 100 kuwapata watu wenye mioyo kama Cherehani unaweza ukakosa, unaweza ukazunguka Ushetu yote ukakosa, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia sana wana Ushetu wenzangu. Tulikuwa na marehemu Kwandikwa, alikuwa mpole kama huyu, alipotoka tulipata shida sana, wagombea zaidi ya 100 wenye PhD, wenye masters, kila mtu. CCM oye! CCM oye! Ukitaka kujua Mungu amefurahi, huwa haleti jua, huwa anashusha mvua ya kutosha ili kaubaridi na katoto kawe ka amani. Piga makofi ya kutosha. Mheshimiwa Cherehani, umefanya makubwa ukishirikiana na Mheshimiwa Rais na madiwani. Leo Ushetu alikuwa hivi tena kwa miaka 3, hata ungekuwa wewe jiulize sana, miaka mingapi? Mitatu. Amefanya kazi ya miaka 10 zaidi. Tuulizane kwa Ushetu, kwani mwanzo hatukuwa na wabunge?
Lakini anakuwa amewasaidia wasiibiwe. Wapo wa Bushroe, akienda anatoa taarifa kwamba mimi huko hali ni nzuri, kumbe ni hali ni nzuri alipokula hizo hela. Hakuna hali nzuri. Hivi unaenda kumshawishi Mungu. Hawa Watanzania wote, Mheshimiwa Mwenyekiti, waache mtu ambaye yuko nao kwenye shida, kwenye jua, kwenye raha, mtu anaenda kukata bima ya afya. Umeiona hiyo? Wengine moyoni, bima ya afya. Habagui wewe unamtukana, wewe umuelewi, bima unapewa.
Aidha, katika mkutano huo mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani ameonesha makala maalum ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa njia ya video, akielezea hatua zilizochukuliwa ndani ya miaka mitatu tangu alipochukua jimbo hilo kutoka kwa mtangulizi wake marehemu Elias Kwandikwa.
Kwa hiyo tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia hata ambao hawapo, nimemwelekeza katibu wangu Julius Mgoni ufanyike utaratibu, watafikiwa na hii posho hata wakiwa kwenye safari zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haraka kabisa pia ninayo heshima kubwa sana kuwashukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga na jumuiya zake zote zikiongozwa na mwenyekiti wangu Mabala Mlolwa Kashinje, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama na jumuiya zake wakiongozwa na mwenyekiti wetu Thomas Myoga, bila kusahau mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mkuu wangu wa wilaya ya Kahama ndugu yangu dada yangu Pauline Peter, kwa namna walivyosaidia kuniunga mkono kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka mitatu. Mheshimiwa wajumbe, shukrani nyingi zimwendee Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kukubali pamoja na kupata kura nyingi za uchaguzi wakati wananichagua wajumbe hawa. Nilipata kura zaidi ya 463, lakini baada ya kukaa kamati kuu, kamati ya siasa ya wilaya ikalipitisha jina langu, kamati ya siasa ya mkoa ikalizia jina langu lirudi wapiga kura, na Daktari Samia Suluhu Hassan na yeye alizia jina langu liletwe kwa wapiga kura. Namshukuru sana rais wangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ushetu tumepokea kwa miaka mitatu zaidi ya bilioni 190 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo la Ushetu. Upande wa kilimo, Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri ya Ushetu pia imekuja kupokea bilioni 28 kwa ajili ya mbolea za ruzuku, viuatilifu katika zao la pamba, mbegu za zao la pamba, mradi wa BBT ambao Mheshimiwa mgeni rasmi umeshuhudia mwenyewe, tulipokea matrekta matatu ambao wananchi wanalimiwa kwa 35,000 tu, na shamba la BBT ambalo liko Kalawa kata ya Kisuke zaidi ya heka 800. Mheshimiwa Waziri na Daktari Samia Suluhu Hassan alizia liwewe kwa wananchi waweze kulima zao la pamba, mbegu wanapata bure, mazao ya pamba wanapata bure. Kwa hiyo wananchi wamejitokeza mpaka sasa zaidi ya heka 500 zimelimwa pale na wananchi wanafurahia kulima mazao ya zao la tumbaku. Kutokana na jitihada kubwa zilizofanyika katika kuinua ukulima wa hasa wa tumbaku, mapato yatokanayo na zao hilo yameongezeka kutoka wastani wa dola 1.55 mwaka 2020 hadi kufikia wastani wa dola 2.38 mwaka 2024, ambapo kwa msimu huu tu wa mwaka 2020 2025 mapato yatokanayo na zao la tumbaku zaidi ya shilingi bilioni 65 987 milioni 666,732.8 ambayo yamechangia uchumi katika halmashauri yetu ya Ushetu inayotegemea zao la tumbaku karibu ya asilimia 90. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu tuna changamoto ya malisho katika jimbo letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie, tunakuahidi wajumbe mko hapa, sisi kama mbunge wenu naendelea kupambana, naendelea kupiga kelele kuhakikisha kwamba wafugaji wetu walio katika jimbo la Ushetu, kutokana na mapori mengi ambayo tunayo, tuna Mbwagwe Forest Reserve, tuna Usumbwa Forest Reserve, lakini pia kuna nyingine iko Salasabini Mpunzi. Napambana kumesikia kupigia magoti Mheshimiwa Rais atutengee angalau pori moja kwa ajili ya wafugaji wetu waweze kupata malisho. Najua Mwenyezi Mungu leo atafanya hilo.
Mheshimiwa wajumbe, nyinyi mko kule mnaona maboma. Nikiwa mbunge baada ya kuapishwa nilikuwa maboma 36 ambao wananchi hao, Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe, wamechanga wananchi kwa nguvu zao, wengine wameuza karanga, wengine wameuza dondoo kuhakikisha kwamba maboma haya yanakamilika. Tayari maboma 18 yameshafikia hatua nzuri na maboma 14 tayari ya wataalamu wa kufanya kazi. Piga kura nyingi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpigie makofi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye miundombinu nikuhakikishie kwamba kwenye sekondari tumeongeza shule nyingi mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia pale tuna Kisuke sekondari ambayo iligharimu shilingi milioni 470, lakini pia tumeongeza milioni 100 kwa ajili ya nyumba ya walimu pale 2 in 1. Tumepeleka tena milioni 60 kwa ajili ya kuendelea kuboresha shule yetu ya sekondari pale Kisuke. Tuna Cherehani sekondari iko kata ya Ubago, lakini pia tuna shule ya Makongoro ambayo tayari iko kwenye hatua ya ubomoaji, ni shule ya milioni 603. Mheshimiwa Rais ametupa. Mheshimiwa Rais ametupa tena bilioni 100, bilioni 1.6. Tunajenga shule ya vipaji maalum pale Mkulima makao makuu halmashauri ya Ushetu ya Muungano, shule ya kisasa ya vipaji maalum ambao wananchi katika mkoa wa Shinyanga inajengwa moja tu katika halmashauri ya Ushetu. Pigeni makofi sana Mheshimiwa. Lakini pia Mheshimiwa wajumbe, kupitia ofisi ya mbunge, Mheshimiwa wajumbe, tunatambua kuna familia zetu ambazo uwezo wake ni mdogo. Unakuta familia ina uwezo, inahitaji mtoto wake aende shule, mtoto naye amefaulu vizuri, anatakiwa aende shule. Changamoto unakuta uwezo unakuta ni mdogo. Ofisi ya mbunge, Mheshimiwa wajumbe, mpaka sasa tumefikisha wanafunzi 200. Kati ya hao watoto 8 tayari wako chuo kikuu na nimewalipia ada mwaka wa kwanza zaidi ya milioni 4.8. Wako kwenye masomo ya sayansi, wengine wanasomea uinjinia, wengine wanasomea udaktari, ambao watoto wake ni wazazi wao ni maskini. Akiwemo mtoto mmoja huko Igunda katika kijiji cha Bwanasatu kama sikosei, anaitwa Rusi. Yule mtoto wakati naapishwa alikuwa na miaka 2 yuko nyumbani, wazazi wake hawana uwezo wa kwenda kusoma, na alikuwa amefaulu kwenda form 5 na 6. Tulipambana kushirikiana na ofisi yangu ya mbunge na waheshimiwa madiwani, tukampeleka mtoto pale Sumbo form 5 na 6. Amekuja kufaulu, Mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe, akapata division 1 ya pointi 3 ya PCB. Lakini mtoto huyu tayari alikuwa ameshaposwa na tayari alitakiwa kupokea mahari akaolewe. Kwa hiyo ni wasihi waheshimiwa wajumbe, watoto 200 ambao tayari wamepata ufadhili wa serikali ya Sweden, nao nawapeleka chuo kikuu kuanzia tarehe 10 mwezi wa kwanza. Tayari wataondokea halmashauri ya Ushetu. Gharama ya mzazi pale ni uniform peke yake, chakula watakula kule, lakini pia nani ada na malazi kwa muda watakaokuwa shuleni. Niendelee kuwasihi waheshimiwa wajumbe, tushikamane, tuijenge Ushetu kwa pamoja. Nani kama Cherehani? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Kwa upande wa barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, upande wa TARURA tulikuwa na kilomita 405 peke yake. Mheshimiwa madiwani ni mashahidi wakiongozwa na mwenyekiti wangu wa halmashauri. Lakini leo kupitia TARURA kwa miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tuna zaidi ya kilomita 1029 ambazo ziko kwenye mtandao wa TARURA. Na tayari Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mfuko wa jimbo ambao ni fedha zinazokuja zaidi ya bilioni 1 ambazo tulitakiwa tujenge lami kwa kila kata. Mimi nimeamua kushirikiana na Mheshimiwa madiwani, fedha hizi tuzipeleke kufungua barabara kutoka kata kwenye vijiji vyetu ili barabara hizi ziendelee kupitika kwa msimu wote. Na mwaka huu tumeanza katika barabara zetu, na msimu unaokuja bilioni hiyo yote inaenda kutuwekea mora hizo barabara katika maeneo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepandisha hadhi barabara kilomita 124.01 kutoka Magopa mpaka Ulowa kwenda Tabora, ambapo tayari fedha zimeshapata ile barabara umeshaipita Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe mnafahamu, imeshafunguka hiyo barabara inaenda kwa TANROADS. Kilomita 30 kutoka Uyoko kwenda Ulowa inapitika kwa muda wote, ni barabara iliyotesa kwa muda mwingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nayo imekamilika, imepandishwa, iko TANROADS, inajengwa na sasa hivi tayari imetengewa milioni 280, inaenda kukarabatiwa na kupanuliwa. Barabara kilomita 47 kutoka Nyamilangano Gokoro inaenda mpaka Rutibu mpaka Ngombaeni, na yenyewe tayari ina mkandarasi na milioni 480 inaenda kukarabatiwa, na daraja lake ambalo limewatesa wananchi kwa muda mrefu inaelekea hatua ya mwisho ambayo ina milioni 630. Daraja la Magopa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe mwenyewe juzi wajumbe mmeshuhudia wenyewe, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Kati ya bilioni 18 zimeenda kujenga daraja la Mabomba ambayo thamani yake ni bilioni 4.7, lina urefu wa mita 40 na tuta la mita 300. Daraja la Ubabwe ambalo nalo lilikuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi wa Ushetu, na yenyewe tumepewa fedha na Daktari Samia Suluhu Hassan zaidi ya bilioni 4.12, lina urefu wa mita 40 na tuta la mita 300. Daraja la Uloa kwenda Kasenga pale Wilaya Tabora limejengwa kuwa kula ina urefu wa mita 60 karibia uwanja wa mpira, na lenyewe tumepewa bilioni 5 milioni 129,794,890.8, na lenyewe linaenda kujengwa kwa kiwango kikubwa cha kisasa. Ile daraja wananchi na wananchi waalike, litakapokamilika, Mheshimiwa mgeni rasmi, na Mwenyezi Mungu anipe kibali hiki, wajumbe wako wa mkutano mkuu yatakapokamilika madaraja haya, nitachukua mabasi, nitachukua posta wayatembelee madaraja haya, hata wapigie picha tu, nao waandikie story ya kupata. CCM oye! Daraja la Uyogo ambalo nalo linaunganisha Uyogo na Mhande lilishindikana, wananchi wameteseka sana, nao na bilioni 3 na milioni 400, linajengwa kwa mita 40 na tuta la mita 400. Mkandarasi wote wako site, wanasubiria tu mvua ambao tunaenda kunyesha, lakini bahati nzuri mikataba hii nyingi inasainiwa ni ya kimataifa. Madaraja haya yanajengwa huku mvua inanyesha. Hatua lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye elimu mwaka huu wewe mwenyewe ni mashuhuda, tumepokea fedha nyingi. Nenda pale Chona tumepokea milioni 170. Wewe mwenyewe ni mashahidi. Nenda pale Chambo kuna milioni 220. Nenda pale Nyankende kuna milioni 156. Nenda pale Igunda sekondari kuna milioni 150. Nenda pale Mweli kwa dada yangu Sonje pale mamangu mpenzi, pale kuna milioni 159 tunajenga sekondari ya form 5 na 6, tunaenda kuipanua ile sekondari. Nenda pale Sabasabini kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri milioni 222, tukaongeza tena milioni 159, ukijumulisha pale utakaribia milioni 380 ziko pale kuhakikisha kwamba tunaboresha form 5 na 6. Tutakuwa na shule za form 5 na 6, tutakuwa na Kakama, tutakuwa na Mweli, tutakuwa na hiyo Sabasabini. Mpigie makofi Daktari Samia Suluhu. Kwenye afya, kama mlivyoshuhudia, hospitali ya wilaya imekamilika. Vifaa tiba vya zaidi ya bilioni 1.7 ziko pale, operation inafanyika pale. Ninampongeza sana mganga mkuu wa halmashauri yetu ya Ushetu Athumani Mtini. Watumishi wa afya wamenielewa vizuri. Mapokeo kule sasa kwa wagonjwa wetu ni mazuri sana. Kiburi kilichokuwepo miaka yote sasa hakipo tena. Naomba mwapigie makofi, wanahudumia vizuri sana. Hata bima hizi nilizozikata, Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe, ambazo nimekata bima 883 kwa mabalozi wote, nimekata bima 122 kwa wenyeviti wa matawi, nimekata bima 122 kwa makatibu wa matawi, nimekata bima 122 kwa wenyeviti wa matawi, nimekata bima 160 kwa mwenye chama kata pamoja na jumuiya zake. Na sasa hivi kikata bima yuko kwa wenyeviti wa vijiji 112, wenyeviti wa vitongoji 554. Naenda kumalizia kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo ambao nao walikuwa wamefurahia, nao wanaenda kupata bima zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wanafanya kazi kubwa sana, mabalozi wanapambana sana, viongozi wa kata wa chama wanazunguka sana, angalau kwa sababu mshahara pia hawana, chama tuwasaidie kama mbunge wao wanapopata wanapougua, wengine wanaanguka na pikipiki wapate ahueni ya kwenda kupata matibabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe tu kwa mwezi huu, kwa fedha nilizotumia ofisi yangu ni mashahidi walioanguka na pikipiki, wanaoumwa uwezo wa fedha hana, lakini ni mtumishi mwema wa Chama cha Mapinduzi, zaidi ya milioni 4,800,000 nimetumia kwenye matibabu. Kwa hiyo nimeamua kuwakatia bima zitawasaidia kipindi ambacho mtakuwa na shida. Niwaombe wajumbe, bima ile msisahau nyumbani.
Makala haya yameonesha mafanikio makubwa katika miradi ya maendeleo inayowafaidisha wananchi wa jimbo la Ushetu. Nikiripoti matukio kutoka katika halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.